Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kushika, matokeo ya kuwa na uwezo wa kuwa mwana wa Mungu na hiyo mamlaka ya Mungu juu ya watoto wake, kama kichwa na moyo wa somo na ujumbe wa leo kwa watu wote wanaotazama na kwa dunia. Kwa mara ya kwanza tumeona kundi moja katika dunia linajitoa rasmi kwa mara ya kwanza duniani kwenye historia, wanajiondoa rasmi katika kundi la kuwa wana wa Mungu kwa mara ya kwanza. Na nataka niseme dunia na ihesabu kuanzia sasa miaka mpaka ndani ya miaka 7, alafu watazame taifa la Israeli litakachowapata. Wekeni kumbukumbu sasa hivi ninaposema ni kama nabii, wekeni tu kumbukumbu kuanzia mwaka huu ambapo taarifa hizi za hivi za siku 2 hizi, kama si jana ni juzi, Israeli imetangaza rasmi kufuta kabisa kumtambua Yesu. Narudia tena, Israeli imeamua yenyewe kuingia kwenye laana, ile laana inayoitwa ya kukung'utiwa mavumbi, laana ya kukung'utiwa mavumbi na Mungu. Na mimi nasema kama nabii niliyotumwa katika ulimwengu, Israeli itapigwa pigo kubwa ndani ya miaka 7 hii mpaka itakapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Narudia, kuanzia leo ninapotamka, na huu ni unabii kwa Israeli, hawezi kukataliwa Yesu na taifa lolote alafu likawa salama. Narudia, na wanadamu wote wenye mioyo na wenye roho watambue, hakuna taifa lililomkataa Yesu ambalo liliachwa salama katika hii dunia, kuanzia mataifa ya Kibabeli, nchi za Kiarabu, mpaka mataifa ya bara la Asia, nchi hizo zingine za India, Pakistani, mataifa ya Marekani, mataifa ya Kirumi, kote ambako Yesu alifanyiwa mzaha, mataifa hayo yalipigwa haraka, hayakuweza kumaliza muda mrefu. Sasa kuanzia sasa natoa taifa Israel, you will face the plagues between 7 years from now. I declare, until you cry the tears of blood, until you confess that Jesus is Lord. I declare this all over the world that because you rejected the name of Jesus, and the Bible says, whoever accepts the name of Jesus will be called the Son of God. Now you have rejected yourself, Israel, to be the Son of God. I declare the prophet to you, Israel, you are going to be, God is going to beat you and a big pleasures in 7 years from now. I declare from this altar of the Lord, God Almighty will prepare a When you take hundreds two and you take tens two, then from now to 30, it is the time for Israel to face the disasters, and also it is the time for Israel to cry for help for God. And this is the prophet. Israel, you will cry the cry of blood, the tears of blood, to cry to Jesus, and the heaven is the witness for this I prophesy in this altar from now, and this will be remembrance all over the world that Nabii wa Ishara from Tanzania prophesied for Israel. Israel, the battle is coming to you, and God will never fight against your enemies. Your enemy will fight you, and the battle will be so hard to you every day into your life until you confess. In 7 years, God will preach to you by prayers. God will preach to you by disasters until you confess Jesus is the Lord. I can give you 3 years from now, 3 years, and then I add 4 years after that. You will be finished. You will be already surrendered to Jesus, Israel. This is your message. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe utakwenda dunia nzima, kwa sababu jana Mungu alisema na mimi hilo. Mungu hawezi kumwacha mtoto wake amemkosea adabu alafu amwache eti ndani ya majira 7. Israeli wanakwenda kutoa machozi makubwa sana, watalia kuanzia mwaka huu mwaka Israeli watalia. Haleluya! Niliumia sana. Yaani wanatangaza rasmi, atakayekamatwa anasema Yesu ni Bwana afungwe. Hivi anasahau Urusi tangu imetangaza marufuku kuhubiri Injili ya kwamba watu, yani kwa convert watu kutoka imani mbalimbali kuwa waliokoka. Tangu imetangaza hivyo, amekuja ameshindwa kwenye vita, ametwangwa mpaka rais mwenyewe amefika mahali sasa na surrender yuko. Hawajui sababu. Urusi ni nchi yenye nguvu sana. Wanajiuliza imekuwaje imeshindwa kupigana kipindi hiki? Kwa nini imeendeshwa na taifa moja ambayo limesaidiwa na marafiki, na yeye na marafiki, yeye na Korea, yeye na Mchina, yeye na mataifa kadhaa ya Kiarabu, makafiri wenzake. Why ameshindwa kuipiga Ukraine? Natangaza kabla sijaondoka duniani, macho yangu yatashuhudia Israeli akipigwa na Mungu kwa sababu ya ukaidi na kumkana Yesu Masiha. Kuanzia sasa, ndani ya miaka 7 mapigo yatakwenda kuipiga Israeli, hakuna atakayeweza kuwatetea. Na nasema sitaomba kwa ajili ya Israeli kuanzia sasa. Kwa mujibu wa Biblia, maandiko yanasema, Yesu alisema nitakapowatuma kwenda kwenye mji kuhubiri, halafu wakawakataa, kung'uteni mavumbi, itakuwa ni heri ya Sodoma na Gomora watastahimili adhabu yao kuliko mji huu ambao wamewakataa nyinyi. Israeli wanathubutu kukataa Yesu. Israeli na kufananisha na kipindi Farao anataka kupigwa. Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili aongeze mapigo yake. Natangaza Israeli, mapigo yako yanakwenda kuongezwa maradufu. Nataka niwaambie, na ninatabiri, I can prophesy not only this year, next year, beginning from next year, from this year will start the other projects. Mapigo yataanza mwaka huu madogo madogo, but next year Israel will cry for death. Israeli watalia kwa ajili ya mapigo ya misiba. Mwaka ujao mapigo makubwa ya misiba kwa Israeli yatawapata.
Mungu hawezi kuacha taifa ambalo linatetewa kila siku na Mungu. Na mimi nasema kwa sababu walimchezea Mungu, na wao ni damu halisi ambayo sisi tumepandikizwa kutoka kwao. Sasa Mungu atasema kupitia sisi. Mungu atasema kupitia sisi. Mungu atasema kupitia sisi sasa. Na Mungu anaongea sasa. Naona maumivu ya damu mwaka kesho kwa Israeli sio ya kawaida. Na nadhani ndio maana wameamua kumletea Mungu mzaha mwaka huu ili wakapigwe vizuri, wakanyoshwe. Baada ya pale, I can declare again, after those prayers, Christians in Israel expecting to convert many Jews to be Christian. I now declare, God says to you, Israel, the prayers is coming, disaster is coming. You will cry the cry of blood, and after that, I can notify you Christians in Israel and all over the world that Israel, many Jews, after those prayers, they will be converted to be Christian. They will confess the word of God. They will say Jesus is Lord. The same way that God, He did it to the nations of Arabs, to the many nations of Arabs, for the big battling, for the big projects, He changed those nations and they obeyed the word of God. He is going to do for Israel too, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.